Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to another Maskani Podcast episode. After many, many months, we are back with a banger. Ladies and gentlemen, my name is Kwasi the Paka, aka TSM. Na leo kwenye set siko peke yangu. Bwana, wacha nianze na left, alafu niwaambie kule right nimeweka nani. On the far left.
Yo yo yo, boom boom. I go by the name Marty Ferry, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, aka Mbwa Koko. Au sio?
Oya, haya, hii mambo ulianza, huyu jamaa alianza na stori za pesa, sasa mpaka imekuwa ameanza kwa umbwa koko.
Eh, hapo tuna maintain kwanza sasa hivi.
Maintain. Haya, anyway, on my far right this guy is a vocalist, msanii, anapiga gitaa, anaimba fresh kabisa.
Yeah, for now.
Lakini leo hajakuja kwa sababu ya usanii, lakini we apologize. Next time hatutaanza na kusema yeye ni msanii, atakuwa tunapiga vitu live hapa.
Anakupigia gitaa live.
Lakini mpaka sasa on my far right, ladies and gentlemen, Small V.
Mm. Yeah. Kabisa kama vipi wananiita V aka Small V, au sio bana?
Yep.
Na kama alivyozungumzia brother Man, yani hapa mshikaji wangu ni kama venye mmesikia leo nimekuja tu, yani sikuja na gitaa yani, siku yani leo ni niko tu yani, yeah.
Mambo vipi lakini pia?
Poa sana ndugu yangu, niko shwari kabisa ndugu yangu.
Tukiongelea mambo ya usanii, muziki unaendaje?
Ah,
Last time I checked ulikuwa unataka kudrop album.
of course. Kuna album yenye inakuja very soon tutakuwa tunaiachilia, lakini siwezi sema ni lini kwa sababu bado tunaandaa
Iko chini.
Iko
Anyway,
bado iko chini ya maji.
jikoni.
iko jikoni.
So hizo nitawaelezea vizuri nikiwa na brother wangu pale TY Nika Beat.
Exclusive.
Yeah, so kuna album yenye tunaiandaa, lakini hiyo nitaongelea baadaye.
Baadaye. Wanaulizia TY yuko wapi? TY leo ametulia mahali. Amesema vijana fanyeni mambo alafu yataingia another episode. Okay, I think kwamba right about now girl child anapewa a lot of responsibility. Pia girl child nategemea, je, ni kwamba anapewa responsibility ndio maana anaingia katika tabia mbaya, ama je ni girl child mwenyewe hana tabia nzuri? Talking about pressure, kuna hii pressure wazazi wanaekea watoto. Je, ni pressure kweli ama ni mtoto ndo ako na tabia mbaya? Nikianza na Small V, unadhani kwamba hii pressure ni je, ni pressure ama ni tabia?
Ah, mimi kiupande wangu mi naona ni pressure. Mzazi ana pressure sana mtoto, yaani utakuta kuna mtoto especially sana tunaweza sema hawa watoto wa kike ama dada zetu hawa, yeah, of course.
Girl child.
Utakuta kuna mtu yuko kwenye hizi mega kwa nywele hizi kizedi hizi, unaona amejitokeza yeye mtoto ana hustle, unaona at least yeye pia ana ndoto zake, unaona ana ndoto zake pia anataka afanye.
EPZ. Aha.
Alafu pia kuna yani yeye ni mtu unaona, akishazaliwa pia huwa ana picha yake ya maisha kwamba mimi nataka kufanya A B C D F G. So amejitolea kwamba mimi acha nifanye kazi ili nikamilishe ndoto zangu. Anyway, kutoa kitu kwa mzazi ni vizuri, lakini sasa wazazi wana pressure.
Kabisa.
Utakuta ule mtoto pengine ameweka bajeti yake kwamba mimi nitakuwa natoa kiwango kadhaa nyumbani, alafu kiwango kadhaa mimi mwenyewe pia nina mambo yangu yani special na yenyewe nataka kufanya. Unaona, pengine huko ana rent pia analipa, ana mavazi, ana chakula, unaona, anafaa jikimu kimaisha. Alafu pia kuna ile ndoto yake, kwa sababu pengine anafanya kazi na ana ndoto pengine hata hataki kuajiriwa. Unaona, so utakuta yeye pengine anafanya ile, ona, lakini anaweka kidogo. Sasa mzazi anakuja na pressure nini? Mzazi anakuja na pressure pale akisema kwamba huku sisi inabidi uongeze pesa. Inabidi uongeze pesa kwa sababu sasa huku kuna mahitaji kibao, anampatia pressure ule mtoto, anampatia mzigo mkubwa, unaona
Tuseme labda pale episode anaingiza kwa mfano 12,000.
eh,
Ruto pale akikata taxi ama KRA mtoto baki ni 8,000.
eh, eh, eh,
8,000.
Mzazi anataka 5,000.
eh. Sasa unaona sasa,
Inakuwaje?
Inakuwa ni pressure.
alafu yeye katika kwenye hizo anataka hizo 5,000, huyu mtoto utakuta anataka aeke kiwango kadhaa chake asave, alafu na yeye mwenyewe anataka akule, alipe rent.
Asave.
Unakuta sasa unampa pressure ule, ile ndoto yake haezi ule
Anakorogeka mwisho wa siku eh.
Mwisho wa siku anaanza kufanya
mtoto, basi unakuta sasa anatafuta mbaba ili amlipie.
Anatafuta side hustle eh?
So wazazi, what Small V anasema kwamba wazazi wanaweka pressure kwa watoto wa kike, unapata Simu inapigwa kutoka Mati Ferry, wewe unasemaje?
Mi upande wangu, as much as wazazi wanaweka pressure kwa watoto, nadhani pia wana blame wazazi wao wakati mwingine, unaelewa?
Mhm. Mm.
Mzazi main responsibility yake ni ku take care of familia yake, kutoka kwa watoto, mama na jamii yake yenye ameileta, sawa?
Mhm. Mhm. Mm.
So sometime mzazi unajua hawezi kukupatia pressure nyingi sana, labda mtoto tayari ndio tabia yake hiyo, unaelewa?
Mm. Mm.
So unapata ile time yenye anafikiria kutafuta side hustle, atafuti side hustle yenye ni nzuri.
Mm.
Ndio maana unapata watoto huku town wanajiuza, wanafanya tabia zingine tofauti, akisingizia majukumu yenye amepatiwa na wazazi wake,
Mm. Mm. Na mzazi, nimekupata. So
unaelewa? So unapata watoto visichana vingi huku town, hao wanafanya mchana wapo kazini vizuri, lakini usiku wako na side hustle, wako na kazi zao pia,
nice. Mhm. Mm. Wako kazi ingine.
Kisha kazi kubwa sana.
unaelewa? Kazi sana, kazi kubwa sana, unaelewa?
Hiyo wacha ni hiyo. Mm.
So wadau, vitu zingine sio ati wana blame wazazi wao, sawa?
Mm.
Bado naendelea, narudia tena kusema, as much as mzazi anahitaji kitu nyumbani, anajua vizuri mtoto yuko town anatafuta, usidai mtoto wako sana.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini wasichana pia na vijana, kuna vitu huku town wanafanya.
Mm.
Vijana wengine pia tunatafutaga tu wamama tu huku town, unaelewa?
Mm.
Tunataka tuwekwe tukae vizuri, sawa?
Iko hiyo, iko sana.
Na pia kuna wengine tunatafuta wamama hao, lakini hatusaidii nyumbani pia, unaelewa?
Mm.
Sio utaitaje mtoto amepatiwa pressure na mzazi wake kweli?
Mm. Kwa hivyo hapo unajaribu kuniambia kwamba hiyo ni yani ni tu yake mwenyewe, tabia yake.
Mtu anakula, mtu ana, hiyo ni maisha, tabia yake yeye mwenyewe, unaelewa?
Aha. Aha.
So wasijaribu kublame wazazi wetu kabisa kabisa kabisa, unaelewa?
Mm. Kwa hivyo unataka kutofautiana na mvi kwamba wazazi hawapatii mtoto, especially mtoto wetu wa kike.
Nampinga
Unapata kwamba kuna mzazi ako Ukambani anangoja.
ndio
Kuna the other day kuna mzazi nilikuwa nimeenda kinyozi.
yeah.
So mzazi akapiga simu akamwambia kwamba mtoto wake wa kike kwamba mshahara umetoka. Mtoto akamwambia bado sasa ni Labor Day, mpaka ikifika tukirudi from Monday Tuesday ndo mshahara utaingia.
Utaingia. Mzazi anauliza mtoto
Mzazi sasa anauliza mtoto
mpaka anajua tarehe zenye mshahara unaingia.
unaingia.
Sasa
Sasa tunaona
Hatari sana,
unaona sasa, unaona sasa
hiyo ni pressure.
noma sana.
hiyo ni pressure.
So the
Ndio utakuta mtoto sasa anatafuta mbaba sasa. Unaona? Kwa sababu mzazi amemwitisha pesa kule na huku sasa yeye
Mzazi akiitisha
Na
hajui atakula nini, atalipa nini rent. Ile pesa pengine ametoa kule nyumbani.
mhm mm
Ushaona? Haya, huku yeye ana mahitaji ya kula, unaona? Ana mahitaji alipe rent na ana ile yake ya kusave. Alafu sasa kule ametuma nyumbani. Sasa unakuta ile ambayo ametuma nyumbani ni nyingi, atasave nini?
haitoshi.
mm
Haitoshi. Inabidi sasa anatafuta mbaba sasa amlipie rent, amlipie na chakula.
mm
Ushaona? Sasa hiyo ni pressure. Hiyo ni pressure sasa.
Alafu kuongezea, as much as watu wametoka nyumbani kuja kufanya kazi town,
Aha.
Yeah.
Mm.
sio kila mtu mwenye ametoka nyumbani wako na shida kwao.
Aha.
Huku town kuna wazazi wengine wenye nyumbani wanajiweza, lakini wanaleta wanatuma watoto wao, endeni mkajitafutie na nyinyi pia mjue, mjifunze maisha, mjue kutafuta, unaelewa?
Mhm. Kujifunza nice kabisa, very true.
Na kwa hiyo cycle ya watu kama hao pia unapata mtu ana end up kufanya vitu vingine vibaya vibaya, ndo a generate more income, ndo aishi maisha fancy yenye yeye mwenyewe anaishi, anaigizia watu wa town, unaelewa?
Mm. Mhm. Mm. Watoto town. Aha.
So mi sikubaliani ni wazazi ndo wanapatia watoto pressure.
Ni tabia ya watoto wenyewe.
Ni mtu mwenyewe binafsi, ni mtu mwenyewe binafsi.
Ewe kuchange una either ukuwe mtu mzuri ama
Wewe mwenyewe unaweza kuamua. Ukiona kama kazi haikuletei mapato ya kutosha, tafuta kazi nyingine nzuri, tafuta side hustle nzuri yenye inaeleweka.
side hustle. Mhm.
Sio lazima ujiuze ama ufanye kitu kingine tofauti ndio upate extra income, extra money. Unaelewa?
Safi.
Yes.
Tukifikia hapo nikwambie kwamba mtazamaji, hapa taa zimewaka, mji unawaka pia. Nikukumbushe kwamba hii ni Maskani Podcast na big up to our sponsor Ustadh Harun kutoka pale Al-Ghafur Herbalist. Al-Ghafur Herbalist ni kampuni ama wadau ambao wanashirikiana na tiba za kiasili ukiwa na ugonjwa wa pressure, matatizo ya tumbo, mgongo kadhalika. Ukiwa na tatizo lolote tu la mwili, Al-Ghafur Herbalist ndio mshikaji ambaye anahakikisha kwamba anakupatia madawa ya asili. Bwana, hii ni Maskani Podcast na hapa kumewaka. Small V, huyu bwana anakupinga akikwambia kwamba mtu ni tabia yake.
Yeah.
Za kuwa umekuja mjini ukaamua uchukue tabia nzuri ama uje uchukue tabia Mbaya,
Mhm. Mhm.
Mbovu.
mbovu.
Iliyooza.
Mimi hiyo mi siwezi kubaliana naye kikweli.
Mm. Mm.
Yeah.